Kubwa.
Yupo Kabwili na Mohamed Makaka, unaondoka na nani?
Kwa level ya Kabwili nasimama na Kabwili kutokana na age yake.
Ndio.
Kwa sababu ngoja nikwambie, Mohamed ni goalkeeper ambaye ameshathibitisha, na ukiangalia mazingira yake, yani anakwenda kucheza mbele ya Diarra moja kwa moja atakuwa goalkeeper labda wa pili.
Serious? Ndio. Ndio.
Na hebu tazama performance ya Mohamed, ni goalkeeper ambaye
Kina Abu Twalibu Msheri, Mtibwa, wapo wa Kongo kina Shaban Kado.
ni sawa, amesha prove na ameshapata nafasi kwa Mtibwa.
Lakini kijana anadhihirisha Mwakisu.
Kwa hiyo mimi binafsi kwa issue ya nafasi anavyocheza Kabwili ningebaki na Kabwili, lakini sasa huwezi jua ni nini ambacho kitawasukuma Yanga labda kuachana na Kabwili. Lakini katika sura za kimpira zaidi, Kabwili kuna kitu anacho ambacho angeweza kuendelea kuwa na Yanga, na Yanga labda wakaamua kumtoa kwa mkopo wakati wakiwa wanategemea baadaye kuweza kumrejesha.
Kuna wakati napatwa na mshangao, sitaki kuhoji sana. Unamuita timu ya taifa. Anaitwa timu ya taifa na kocha Kim Poulsen.
Kabwili kwenye mtazamo wa kimpira,
Kule leta wachezaji ambao wanapata nafasi. Kwa nini usimlete Msheri?
Kabwili unajua
Anaenda kuchukua uzoefu.
Uzoefu gani?
Kocha George Ambangile, tusaidie katika hili la Kabwili, umri wake, performance yake, lakini tunairate sasa kwa kipindi cha nyuma, sio akiwa Young Africans.
Sawa. Tuondoke hapa.
Yaani sio kwa sababu hatujamuona sana ndani ya Yanga. Tunamweka weka vipi hapa bwana mdogo? Apate klabu ya aina gani ili kuweza kuendeleza kipaji chake? Kwa sababu wote tunajua ana kipaji cha aina gani. Hakuna ambaye anabisha kuhusiana na kipaji cha Ramadhani.
Mara mwisho umemwona lini anadaka?
Muda mrefu sana.
Na kitu ambacho mimi naweza kujibu hapo, ambaye anaweza akamrate vizuri Kabwili ni wale watu ambao wako nayo mazoezini. Kwa mshabiki yoyote kwa sasa hivi tutakuwa tunadanganyana, kwa sababu mimi nitakuuliza tu mara mwisho umemwona lini golini, kwa sababu kama tunataka kujaji wachezaji kwa walichokifanya nyuma, basi tutamchukua mchezaji mwingine yoyote ambaye kipindi cha nyuma alikuwa haperform vizuri, sasa hivi haperform vizuri, tutasema mchezaji mzuri. Tuangalie sasa hivi nini anachokifanya. Kwa bahati mbaya kwake hapati nafasi. Kwa hiyo kama hapati nafasi, mimi nitaanza kukwambia ni golikipa wa daraja la juu, nitakuwa nakudanganya. Last time mtu kamuona anacheza ni lini? Mtu ataniambia George, mara mwisho umemuona anacheza lini? Na wewe unasema hapa ni golikipa wa daraja la juu. Yaani ni impossible. Nitakuwa ninabaki tu na taswira ya kipaji chake, lakini kama kipaji chake sikioni uwanjani kikifanya kazi, nao itakuwa ni ngumu sana. Sasa hivi naweza nikasema kipaji cha Abdultwalib Msheri kwa sababu namuona uwanjani jinsi anavyocheza, anavyoperform. Kwa huyo nitamtolea tathmini yangu, lakini kwa mchezaji ambaye simuoni anayecheza, nitamuongelea vipi? Ndio maana nasema mtu ambaye anaweza akamrate na kumtolea tathmini ni wale watu wanaoshinda nao uwanja wa mazoezi, kwa sababu wanakimfanyisha mazoezi, wanaangalia level yake, kama anavyosema Musa, umri wake sijui, labda anaweza akaja kuwa baadaye golikipa mzuri, lakini atakuwaje baadaye golikipa mzuri kama acheze mechi za mpira wa miguu? Sasa hivi kwa umri wake, kwa golikipa mimi mwenye miaka 37, 38, 39 akiwa anakaa benchi, naweza tukasema of course kwa golikipa kuwa na umri huo it's okay, lakini akiwa anakaa benchi naweza nikasema ameshatumia muda wake mrefu. Lakini kwa kijana mwenye umri wa miaka 20, 21, 22, you have to be in the post size.
Yeah.
Katika ile milingoti miwili ile na ile baa moja ya juu unatakiwa uwe pale. Sasa hivi unatakiwa uwe unacheza, unadaka. Na kwa Kabwili sasa hivi anatakiwa tu tunamuona awe anadaka, anacheza. Then ndio tutakuwa tunatoa judgment. Kuna magolikipa ambao tulikuwa tunasema waondoke, waende sehemu wakadake ili tuwaone. Na kwa sasa hivi kwa mfano yule bwana mdogo wa Peter Manyika tulikuwa tunasema naye aondoke akadake. Na ameondoka akadake, sasa hivi tunajua okay, kumbe level yako ni hiyo. Kwa hatuna tena excuse cha kusema au ulikuwa upate nafasi. No, kama vile sasa hivi Abdultwalib Msheri tunasema okay, level yako tunaiona, labda una chumba kingine cha kuimprove. Na Kabwili sasa hivi anatakiwa aende sehemu adake, acheze ili tuanze kutoa judgment. Lakini tukianza kuishi na kile kipaji chake cha Serengeti, tukianza kuishi na kwamba Kimposo anakuwa anamuita national team, kwa sababu kila kocha ana matakwa yake, ana mitazamo yake nini anachokihitaji. Lakini lazima tuanze kumuona akiwa anacheza. Kwa siwezi kukaa hapa na kusema Kabwili ni golikipa wa level ya namna fulani, na wakati mtu huyo huyo anaweza akaniambia George, unaposema Kabwili ni golikipa wa level fulani, sisi wote Tanzania tunatazama mpira. Mara ya mwisho kumuona Kabwili anacheza golini ni lini?
Sports Arena.